Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
Hi sweeties, so leo naenda kuonyesha namna ya kutengeneza hiki kibanio. Wengi wenu mmekuwa mkinitumia messages naonyesha namna ya kutengeneza hiki kibanio, so leo tunaenda kuanza. Let us get started. So nywele ambayo tunaenda kutumia, tunatumia Afro Kinky Weave kutoka kampuni ya Darling, na ukinunua hii nywele ndani yake unapewa zawadi ya dawa ya relaxer ya TCB. Kwenye bunda la nywele la hii weaving unakuta vibando vitatu, yani vifungu vitatu vya nywele, na texture ya hii nywele ipo kinky, yani ina texture kama nywele zetu asilia za Kiafrika, nywele ambazo ni hazijawekwa dawa, yani ina texture ya namna hiyo. Lakini hata kama umeweka dawa pia unaweza ukaitumia hii nywele kwa sababu texture yake ipo katikati. Yeah. So utahitaji kuwa na kichwa cha mdoli cha aina yoyote, hakikisha tu kinaweza kuingia zile pini, yani kinaweza kuchomekeka pini. Then utatumia hiyo kofia. Hizi ni kofia zile za kawaida wapenzi, mnanunuaga kule Kariakoo, tunanunua Kariakoo, mwenyewe nimenunua Kariakoo kwa buku. Na pia utahitaji kuwa na lastiki. Mimi sikuwa na lastiki, kwa hiyo natumia mkanda wa sidiria. Kama una sidiria yako ya zamani mkanda wake bado uko imara, uko vizuri, unaweza ukauchukua na ukakata ule mkanda, lakini hakikisha mkanda wake ni mrefu kutoshea mzunguko wa hiyo sehemu ambayo tunaenda kushonea. Utaukata huo mkanda, au kama ni lastiki umenunua zile za kawaida za kushonea nguo, ikate ili iwe nyembamba kidogo, au pia kuna zile lastiki nyembamba unaweza ukatafuta. So ya kwangu nimeikata mpaka kufikia wembamba huo. Kisha nitachukua ile kofia sasa, nitaikata ile sehemu ya juu ambayo imeshonewa lastiki. Kama kofia yako lastiki yake ni ndefu, unaweza ukatumia ile lastiki ya kofia, unakata kile kipisi then unachomoa ile lastiki ya kwenye kofia unaitumia hiyo. Lakini kama hii kofia yangu mimi ilikuwa lastiki yake fupi, so yeah. So nimekata ile sehemu ya juu ya kofia yenye lastiki, nimebakiwa na hicho kipande hapo. Hakikisha kipande unachobakiwa nacho kisiwe kikubwa sana wala kidogo sana, size tu. Kwa unaweza ukakadiria. Kisha unaweza ukatumia pini, zile pini za kuvalia hijabu, zile za kuchomeka tu kawaida, au wanatumia mafundi kushona. Unaweza ukachomeka kwenye mdoli ili kushikiza hicho kitambaa kama hivyo, na unaweza ukatumia kitu chochote mbadala wa hiki kitambaa, ili mradi tu kinaweza kushoneka vizuri. So badala ya kukishikiza huku naanza sasa kushona, naingiza, naweka ile elastiki kwanza, nakunja kile kitambaa alafu naweka ile elastiki, naanza kushona kwa kutumia uzi na sindano. Lakini unaposhona hakikisha sindano yako haipiti mule kwenye elastiki, yani sindano isiingie kwenye ile elastiki ambayo umeiweka, kwa sababu mwisho wa siku tunatakiwa tuvute ile elastiki ili kibanio chetu kiweze kukusanyika. Kwa hiyo hakikisha sindano haipiti kwenye ile elastiki, ipite kwenye kofia tu. Kwa hiyo unashona, unatengeneza mkunjo huku elastiki ikiwa ndani ili upate sehemu ya kushona na kushikiza hiyo elastiki yako. Wengine wanatumiaga pini, yani wanashona kwanza alafu wanatumia pini kuingiza elastiki, lakini mimi naona process ni ndefu. So nashonea umo umo, kwa hiyo utaangalia njia ipi iko rahisi kwako. So hapo naendelea na nitashona kuzunguka hicho kitambaa chetu chote, lakini hakikisha elastiki haipitishi sindano wala uzi, yani isiguswe kabisa, yenyewe inakaa tu ndani ya huo mzunguko wako wa ufito ambao umeushona. Then hakikisha kwamba kuna hivi vimikia vya elastiki vimebaki huku mwishoni, vimebaki huku. Kwa hiyo usishone moja kwa moja, unaacha kinafasi hapo kivitundu kwenye, yani usiunganishe hiyo elastiki, inabaki kama hivyo. So utapata kitambaa chako ambacho kitakuwa either kina cha duara au cha pembe nne, haijalishi. Then tunaenda kushona. Usishone kwenye huo ufito ambao umeutengeneza, shona juu yake kidogo, kwa sababu ukishona kwenye ufito utakuwa unaingiza sindano kwenye elastiki na hatutaki hivyo. Kwa hiyo unashona juu yake kidogo, tunazunguka huo mzunguko wa hicho kitambaa chetu. Kwa hiyo unashona kwa kuzunguka. Kwa hiyo utashona mistari kadhaa kwa kuzunguka, then baadaye nitawaonyesha jinsi ambavyo nitabadilisha. So hii video you guys mmekuwa mki request muda mrefu, mmenitumia messages Instagram, mmenitumia messages kwenye WhatsApp, mmenitumia message za kawaida mkiniomba nitengeneze hiki kibanio, but sometimes nakuwa nasubiri wakati sahihi wa kufanya hiyo kitu, na mimi nakuwa najiandaa, na mimi nakuwa na ili nikija kuwaletea kitu kinakuwa kiko vizuri wapenzi, na kinakuwa kina make sense. So hivi vibanio unaweza ukatengeneza ukauza, lakini hakikisha nywele ambayo unatumia guys ni nywele ambayo iko vizuri. Mimi ndo maana nimesubiria, nimetafuta nywele nikapata hii, nikaona inaendea kutengeneza hicho kibanio kwa sababu texture yake imekaa vizuri na ikikaa haionekani kama nywele zile za bei rahisi au nywele mafeki feki zimekaa ovyo. Yeah, so unatafuta nywele ambayo hata ukiweka kichwani kwako inakuwa iko vizuri. So nimeshashona huo mduara, nisiongee sana. Nimeshona huo mduara kama hivyo kwa kuzunguka kitambaa, kile kitambaa. So baada hapo naenda sasa mbele na nyuma, yani napeleka upande mmoja kulia na naikunjia ile weaving, narudi nayo tena upande wa pili, naenda nayo hivyo hivyo, inasaidia kujaza vizuri. Kwa hiyo sehemu ya nyuma tayari, kwa hiyo tunaenda huku sehemu ya mbele. Kwa hiyo naenda na kurudi. Unaona kama huku tayari kumejaa vizuri eh? Hii sehemu ya nyuma ya kibanio. So tunaenda kutengeneza sasa sehemu baada hapo tunaenda na kurudi kama ambavyo nakuonyesha. Kwa hiyo unaenda unashona mstari, alafu unarudi nayo lile weaving lako, unashona tena kurudi ile ile njia ambayo umetoka nayo. Unaendelea kushona namna hiyo mpaka ufike sehemu ambayo nitakuonyesha jinsi ya kubadilisha. Yeah. So unaendelea kushona mpaka nitakapofikia sehemu nitaonyesha jinsi nitakavyobadilisha namna ambayo nashona huo mzunguko. So tumeanza na duara, unaweza ukashona yani kwa kuzunguka unaweza ukashona hata mara 5 mara 6. Then ikifika hapo hicho kisehemu kilichobaki kimekuwa kidogo chembamba kiurefu, unaanza sasa kushona, unaufuatisha ule urefu, unaenda na kurudi, unaenda na kurudi, unakunjia hivyo hivyo, haushoni kiduara tena. So baada hapo tumeshona kile kisehemu cha nyuma kimejaa kama nilivyokuambia. Sasa tunajazia huku mbele ili kibanio chetu kiwe na ujazo sawa. Kwa hiyo naenda narudi, naenda narudi mpaka nifike hapa. Kwa hiyo nimeshona mpaka nimepata hichi kiduara. Kwa hiyo kwa hapo tena tunaenda tena kushona kwa kuzunguka hicho kiduara chetu kidogo unachokiona. Unaendelea kushona mpaka mwisho kabisa, unaona kabisa kiduara kinapotea, unaenda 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 mpaka mwishoni unakuja unafunga. Kwa hiyo mpaka mwishoni ukija ukifunga patakuwa kama hivyo, panakuwa ni nafasi imebaki kidogo sana. Kwa hiyo unaendelea mpaka pasionekane nafasi yoyote. Kwa hiyo unaendelea tu kuzunguka nayo, unaendelea kuzunguka nayo, unaendelea kuzunguka nayo, na hakikisha ukishamaliza mwishoni unafunga kifundo ili kushikiza, kufanya kibanio chako kiwe imara, yani weaving isije likawa linachomoka chomoka. Guys, na kama unataka hivi vibanio kuviuza, tengeneza kwa tumia lastiki ambazo usitumie mikanda asilia kama ambavyo mimi natumia. Tumia mikanda, mimi natumia kwa sababu nakuja kuvaa mwenyewe. So yeah, tumia lastiki, nunua lastiki, fanya research, nenda kwenye maduka ya ushonaji, tafuta lastiki nyembamba, nunua. So mwishoni hapo nafunga kifundo kama hivyo, sindano yangu ilichomoka kwenye uzi, so nafunga kifundo ili kushikiza sasa kibanio changu kikae sawa, isije ikaja baadaye ikafumuka. So nunua lastiki ambazo ziko imara, na kitambaa hiki ambacho nimekitumia, hii kofia guys, iko imara, kwa hiyo unaweza ukatumia hizo kofia yeah. So nimeshona mpaka ikaja hamna nafasi tena, I think umeona. Then natumia hiki kitana. Hivi ni vijitana ambavyo unaweza ukapata kwenye maduka ya nywele. Tembeeni maduka ya nywele, kama hamna angalieni hata kwenye mitandao online, angalieni wanauza hivyo vijitana vidogo. Kama huwezi kupata hivi vijitana, unaweza kuna vibanio fulani hivi. Kuna kibanio ambacho nimewahi kutengeneza kile cha 2 in 1. Nendeni rudini kule. Kuna vile vibanio vile vipo vya duara vinakuwa kama vinavutika vutika hivi vya plastiki. Unaweza ukakata kile ukatumia kama kijitana. Kwa angalia hiyo video, nitaweka link kwenye description box hiyo video yangu ambayo nilitengenezaga kibanio na nikaweka vijitana ambavyo unaweza ukavipata kwa bukubuku Kariakoo na ukakata ukatengeneza hivyo vijitana kama ambavyo vitafanya kazi ya hii. So nimeshona sehemu ya juu na sehemu ya chini ambako kule kuna kamba. Kwa hiyo cha chini kitana chake kimeangalia juu, sehemu ya juu ya kibanio kitana chake kimeangalia chini. Kwa hiyo ndivyo ambavyo unashonea hivyo hivyo vijitana. Baada ya hapo sasa natumia, huo ni mchanganyiko wa leave-in conditioner, maji tu ya kawaida, lakini nimetumia maji ya uvuguvugu ili leave-in conditioner iyeyuke vizuri, na pia nimetia mafuta ya maji ya TCB.
replenishing oil ya TCB kwa ajili ya kupata huo mchanganyiko. Kwa hiyo italainisha nywele yangu, pia itaipa nywele yangu mng'ao mzuri. Kisha natumia hicho kitana cha weaving, hiyo brush ya weaving, unachana ili kusambaratisha hayo mawimbi, lakini usisambaratishe yote, acha mawimbi kwa mbali, inakupa texture fulani hivi kwenye kibanio chako. I hope naelezea vizuri. Please comment down below, na kama umeangalia hii video mpaka hapa umeipenda, please usisahau kusubscribe, usisahau kuacha comment. Napenda sana kusoma comment zenu wapenzi. Usisahau kulike pia, kuappreciate kwamba naonyesha vitu vizuri. So yeah. Na msisahau kusubscribe pia, kushare na wengine. Msiwe wachoyo jamani, sharing is caring. Unaposhare na mwenzio, ukimpa mwenzio kitu na wewe utakuja utapata mtu ambaye atakupa kitu bila hata kutarajia. So jitahidi kushare na wengine, tusiwe wachoyo, tusiwe tunakumbatia ujuzi hivyo ya. Ukiona kitu kizuri una share na wenzio. So baada hapo kibanio changu kipo hivyo na nywele zangu tayari nimebana ndani, nimezibana juu kidoti. So unaweza ukabana ya ile ya low ponytail au ukabana hiyo ya juu hiyo ya kama ambavyo mimi nimebana hapo juu, au ukabania chini kidogo hapo chini ya kisogo, na unaweza ukatumia hiki kibanio kwa hizo njia mbili au hata zaidi, ukabuni kitu kingine. So navichomeka vile vitana, nimechomeka mbele na nachomeka hiyo sehemu ya nyuma ili kushikiza. Kisha baada hapo navuta zile kamba zile za plastiki zile tulizoziacha zinaning'inia, unavuta. Unapovuta inasaidia sana kukikusanya kibanio chako na kukishikiza vizuri, kinakuwa hakijasambaa, kinakuwa kimejikusanya. So unavuta kisha unafunga kifundo. Hakikisha kifundo chako unafunga kama kitai ili iwe rahisi kuja kukifungua baadaye, na zile kamba unahakikisha unazificha ndani ya kibanio. So ikifika katika hiyo stage unaweza pia ukakata hizo nywele ambazo unaziona, au kama unataka kibanio chako kiwe kimejaajaa vizuri, unazichomeka chomeka tu, unabana na chupio. Mimi ndo nafanya hivyo kwa sababu sipendi kibanio kiwe kimenywea. Nywele inapendeza ikijaa vizuri, lakini isijae kupitiliza wapenzi. So pia nilitrim hii nywele, nimesahau kuambia, nilitrim hichi kibanio kabla ile ya ku spray ile mchanganyiko, nilitrim kidogo. So yeah. That's it sweethearts, kibanio chetu kiko amazing. Unaweza ukavaa hiki kibanio kwenye harusi yako, ukavaa kama bridesmaid, ukavaa kama mgeni mwaliko kwenye harusi, ukavaa kwenda kazini kila siku na ukapendeza, watu wakahisi ni nywele zako. So hata kama una vinywele vifupi kiasi gani, unabana nywele zako katikati kama nilivyoonyesha kwenye video zilizopita, then unachomeka kibanio chako. Trust me, kila mtu atasema wow, unafanyaje kwenye nywele zako? Mimi nimepata hayo maswali mengi. So thanks so much for watching. Tutaonana next kipindi. Nawapenda sana. Subscribe, like and comment. Bye bye.